Jengo la ofisi za halmashauri ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza lililojengwa zaidi ya miaka 10 ambalo limetengewa bajeti ya zaidi ya bilioni 6 na kutokamilika limewanyanyua madiwani wa wilaya hiyo na kuwa mbogo kwa mkandarasi wa Suma JKT na kumtaka kukabidhi jengo hilo ifikapo Septemba mosi 2024 ili watumishi waweze kuhamia katika jengo hilo na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Madiwani hao wamesema wanataka jengo lao walipokuwa katika baraza la madiwani la kujadili taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ndipo wakamtaka mwakilishi wa mkandarasi wa Suma JKT kukabidhi jengo hilo mara moja ifikapo tarehe 1 Septemba mwaka huu na kumtupia lawama kutoweka vibarua wa kutosha ili kukamilisha jengo hilo kwa wakati.
Kwa maelezo ya injinia amesema kwamba ile level ya chini ile ifikapo tarehe 1 itakuwa tayari. Sasa basi asiseme kwamba sasa kazi alionayo ni ile level ya chini ile. Tunataka jengo letu likamilike. Tuko tayari kuhamia tarehe 1 kama alivyosema, lakini tunataka jengo letu likamilike. Kwa hiyo utoka ukijua baraza limesema jengo lao sasa likamilike, sasa yatosha.
Hoja ya msingi iliyoko hapa, tumewalipa 600 na kidogo. Hoja ya msingi, kazi iliyoko pale sio kumebaki kazi mbili tu, bado kuna kazi za kusafisha pale nje, na tunapoongea hapa ni nusu mwezi. Tunapoongelea tarehe 30, kwa hiyo tumebakiza kama wiki mbili. Idadi ya watu tuliowakuta pale na kazi iliyopo ni kubwa. Engineer, unapotuambia kwamba kuna tukazi tuwili tu tumebaki na nje pale bado na kusafisha na nini, hapana. Kaongeze idadi ya watu ili hizo siku 14 uzitumie vizuri. Amejitambulisha vizuri kabisa, ni mkandarasi mshauri. Inawezekana huyu ndiye anayetuchelewesha. Sisi tulihitaji pale ambapo serikali sasa iliamua kuwalipeni. Malalamiko yetu, watu wanaofanya kazi pale ni watatu. Vyumba vilivyoko hiyo floor ya chini tu ni karibu vyumba 100 au 70 ukichanganya na vyoo. Sasa wewe badala ya kusema tu kwamba kama mkandarasi mshauri ukatupa moyo, unaanza mkuu wa wilaya, unamkosoa mkuu wa wilaya kwamba kusema miaka 12, yeye ndio lazima aseme miaka 12 au sio miaka 12. Na bahati mbaya au nzuri kwako, tena mbaya zaidi, wewe umeanza na Mchina lakini umekuja tena kuwa na JKT. Tunaomba utueleze tu vitu ambavyo ni vya kisomi zaidi kuliko sisi.
Tunaomba tunapohama na sisi, kwa sababu tunahamia kwenye jengo jipya, tufike kule madiwani hao wakiwa wapya, kwa maana ya kwamba tupendeze.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Joshua Nassari alitoa wiki 3 kwa mkandarasi mshauri wa jengo hilo kukamilisha ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ili aweze kuhamia katika jengo hilo.
Huo ni mwezi umepita. Mwezi mzima. Jengo la Wanamagu linasubiriwa, hela zimekuja hapa miaka 12. Tangu 2012, alafu nataka niendelee kucheka mpaka nimekuja kuwaita hapa ni kwa sababu I'm very disappointed. Kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya na miezi zaidi ya mitatu hapa. Na huu mradi nimekuwa nikija kila mara. Huyu mheshimiwa tumekutana mara nyingi hapa pamoja na kwamba yeye ni mjenzi na ana watu wake hapo hapa yuko kila angalau yeye. Wewe mimi sijawahi kukutana na wewe hata hapa sasa. Afisa mipango, huyu bwana tumewahi kukutana naye sasa. Mimi nikuwepo. Wewe engineer. Mimi kila tunapokuja hapa amewahi kuwepo site hapa. Mara okay, mimi nimetoka site hapa, nimetoka jana, nimetoka juzi, nimetoka lini. Sijawahi kukuta mtu wako site. Yule kijana wako angalau nilikuwa namkuta mara kibao. Hata ukiacha Meja Igogo kuna ule wa nyuma, sasa hivi Meja Igogo. Hata juzi nimetoka hapa Meja Igogo tumekutana naye hapa. Au sio? Wewe nimewahi kukuta site na wewe ndio uko kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mjenzi. Wewe unalipwa shilingi ngapi consultant?
Unakumbuka kwenye hii addendum tunaongeza karibu milioni 80 zaidi 80.
Ya juzi milioni 80 kwenye addendum mtu peke yake milioni 80. Au sivyo? Lakini nothing is happening on site. Halafu wewe hujawahi hata kutuambia sisi kama serikali kuja kutuambia bwana kama wateja wako bwana wewe. Kule mambo ni hivi. Hakuna, halafu unakuja unataka tucheke.
Naye mwakilishi wa mkandarasi wa Suma JKT alipokuwa kwenye baraza hilo amewahakikishia madiwani kuwa ifikapo Septemba mosi jengo hilo litakuwa limekamilika.
Makubaliano tuliyoweka kama alivyosema mkurugenzi pale, tuliahidiana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mkurugenzi awe tayari ameshahamia kwenye ofisi yake, na sisi mpaka sasa, kwa sababu nimetokea ofisini pale, tayari fedha za kuhakikisha tunakamilisha ile sehemu ya chini pale ili wahamie tumeshazipata. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa madiwani, mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 mkurugenzi atakuwa amehamia pale pamoja na mwenyekiti, kwa sababu kazi tulizobakiza pale ili kuweza kuhamia ilikuwa ni kazi za plumbing, maji safi na maji taka, lakini pia kuna baadhi ya milango michache ambayo imesalia ili tuweze kukamilisha pale. Issue ya umeme, data pamoja na fire, nadhani kama mlitembelea mliona kwa kiasi kikubwa umeme imeshakamilisha.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.